Atumia ushujaa kuwaokoa wadogo zake. Kijana Abu Masud mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa Kibamba Rungwe jijini Dar es Salaam, ameonyesha ujasiri na upendo mkubwa kwa kujitoa muhanga kusaidia wadogo zake watatu waliokuwa wamelala katika chumba kimoja baada ya nyumba waliokuwemo kuwaka moto. Tukio hilo lililotokea Januari 20 mwaka 2015 majira ya saa 6 mpaka saa 7 usiku, ambapo Abu na baadhi ya ndugu zake walikuwa usingizini huku mwenye nyumba Halfani Maketemo akiwa hospitali amelazwa. Akizungumza kwa tabu, Abu ambaye baada ya tukio hilo alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani ya Tumbi, alisema kwamba aliumia sana baada ya kuona chumba kizima kimejaa moto na moshi. Roho ilimuuma sana kwani chumba cha pili kulikuwa na wadogo zake watatu wakiwa wamelala. Aliamua kuvua ujasiri na kujitosa katika chumba kile na kufanikiwa kutoka na mtoto mmoja, wakabaki wawili. Na baada ya kurudi ndani ndipo alipopata wazo la kuzima main switch ambayo ilimwangukia kutokana na kuungua sana. Baadaye alipata msaada kutokana na jirani aliyokuwa akipita eneo hilo. Aliona moto na kuingia katika nyumba ile kwa kuvunja mlango na kuwaokoa wale waliokuwa wamebakia.
Shoti ilipiga kwenye nyumba, moto ukaanza kuungua
Mm. Mm. Ilikuwa saa ngapi?
saa 6 hadi saa 7.
Usiku. Mm. Baada ya hapo nini kilichofanyika? Moto ulianzia wapi?
Juu
Juu. Juu ya nini?
sehemu za kenchi
Mm. Mlikuwa watu wangapi ndani?
ndani tena tukafika hata 11,
Mm. Mm.
ila watoto walikuwa wengi.
Mm.
Yaani chanzo cha moto ni shoti ya umeme.
Mm.
Shoti ya umeme ilitokea kipindi cha watoto wamelala humu ndani.
Mm.
Baada ya kulala watoto humu ndani, milango ya saa 3 umeme ulikatika. Takriban kwenye saa 4 ama saa 5 hivi umeme ulirudi. Kurudi umerudi kwa kasi kipindi cha watoto walikuwa wako ndani wamelala. Kitendo cha kulala watoto ndani wakati tukio linatokea la moto, watoto walikuwa hawajui humu ndani kama kuna kitu gani kinaendelea, kwa sababu moto wenyewe nafikiri haukuanzia hapa ndani. Moto umeanzia huko juu darini. Na ndio maana ukakuta kwamba hata ukiangalia huko juu unakuta kwamba ni dari lote huko juu limewaka, kiasi kwamba chambao huko juu kuisha ndio moto ukaleta mawasiliano chini, kiasi kwamba watoto wakaanza kujua kwamba nyumba inaungua baada ya kutoka huko juu kuisha nyumba yenyewe kuwaka.
Kulikuwa kuna watu wangapi ndani?
Ndani kulikuwa watu wenye ufahamu wao ni watoto wangu mimi, walikuwa wawili na shemeji yangu mmoja, ambapo huyo shemeji yangu ndio alikuwa kama ni mama yao hao watoto ndio waacha humu. Na vitoto vidogo ambavyo vimepata matatizo ya kuungua ni hao watatu, jumla kwa wanne.
Mm.
Lakini katika hao wanne watatu ndio sasa wako Tumbi, mmoja ndio karuhusiwa karudi yuko hapo.
Hali zao zikoje?
Huyu wa Tumbi ule mkubwa alikuwa anafanya jitihada ya kuokoa wenzio humo ndani, hali yake ni mbaya kusema kweli, ameungua vibaya kwa sababu kaungua kichwani, mgongoni na miguuni. Na huyu mtoto mwingine hapo ni mjukuu wangu ndo kaungua usawa makalio haya kwenda mpaka chini kule kwenye nyao zote kawaka. Hali zao ni mbaya kwa kweli.
Aliyekuwa anaokoa wenzake ana umri gani?
Kama miaka 15 16 hivi, azidi miaka hiyo.
Mm. Kwa nini umesema yeye ameungua zaidi kuzidi wengine?
Ana miaka 15. Ameungua zaidi kwa sababu yeye ndo alikuwa anapambana na huu moto ndani. Baada ya kutoka nje kusikia watoto wadogo zake ndani wanalia, ilishindikana kuwaacha wadogo zake, ikabidi atumie ujasiri wa kuingia humo ndani na apambane na huo moto, kwa sababu sitting room nzima ilikuwa imeshika moto. Na kitendo cha kutoka hapo kuja kuokoa hapo kakuta maana kwamba maeneo haya yote yana moto. Kwa hiyo ilibidi apambane nao hivyo kwa ajili ya kwenda kuokoa wadogo zake ndani.
Kwa nini una mashaka kwamba hapa ndipo moto ulipoanzia?
Na mashaka na hapa kwa sababu kutokana na hii connection yenyewe walinifanyia hapa. Si kwa kwamba walikuja kuniungia moto hapa. Nilitoa angalizo kwao na kuwauliza swali kwamba bwana, uunganishaji huu wa umeme ni sahihi? Kwa nini wasingetumia bomba kama ile? Wakadai kwamba bomba hao hawana. Kwa maana uunganishaji huu ulikuwa unanipa mashaka kulingana kwamba wameunganisha kati ya huo waya na hizo kenchi zenyewe. Ina maana kwamba ndio maana nakuwa na wasiwasi kwamba moto umeingilia hapa kutokana na kwamba shoti imepiga pale na watu walokuja kuangalia kwamba hiki ndio cha kwanza kuwaka pale. Ina maana ndio maana nasema kwamba shoti haikuanzia kule ndani, shoti ilianzia huku nje kwa sababu moto uliingilia hapo juu kwa ajili ya kuunguza ile dali huko ndani.